Bwana Yesu asifiwe. My fans, nimewashukuru sana kwa ile support mmekuwa mkinipa. Hakika siwezi nikawalipa kitu chochote, ni Mungu tu anaweza kuwalipa. Mahali nimefika, hakika ni Mungu tu ameniwezesha. Mahali tumefika imegharimu mkono wa Mungu. Mahali tunaelekea ni Mungu tu hakika. My fans, mahali mlipo, Mungu awabariki sana. Hakika Mungu awabariki sana. Hiyo support mmekuwa mkinipa, hakika imegharimu mkono wa Mungu. Mungu afungulie kila njia. Sasa nimekuja siku ingine, sasa hii tuliongea na nyinyi last year, sasa ni 2025, ni happy new year. Nashukuru sana wale watu waliosafiri walienda salama. Mungu alituwezesha, ajali hazikupatikana mingi. Wale waliopoteza wapendwa wao, nawaomba pole, Mungu akaweze kuwahifadhi, awatie nguvu katika hicho kipindi, kwa kuwa wakati unaopitia majaribu ndio wengi kukata tamaa, wengi wanakata tamaa, inafika mahali wengine anasema hapa mahali nimefika, naomba ninataka kujitia kitanzi. Wakati watu wamekuondokea, ndio Mungu huchukua hatua ya kukuinua. So usijali uone wengine wameinuliwa, uone wengine mambo yao imezidi kuwa mazito. Nimekuja kukuambia Mungu yupo, Mungu yupo. Mungu aliyoniinua mahali nimetoka na mahali nimefika, hakika imegharimu mkono wa Mungu. Na nimekuja kukuambia wewe mahali ulipo, usijione kama wewe ni mtu mdogo, usijione kama wewe ni mtu mdogo. Mungu ako na uwezo wa kugeuza siku. Yaani usikate tamaa, sijui kama wewe unanielewa. Kuna mahali mtu anafika, anazaa mtoto, inafika mahali anaona huyu mtoto amepitia, ameanza kuwa mwizi, anakunywa, anafika mahali anaanza kusikia yenyewe hii uzito. Lakini Mungu inafika mahali anakuja anachange maisha ule mtoto, anakuja anakusaidia. So my fans, mahali mlipo, Mungu atazidi kuwafungulia milango. Usiangalie vile mateso imekuwa, usiangalie vile mambo imekuwa, usiangalie mwaka uliopita vile mambo imekuwa. Wachana na mambo iliyopita, tazama haya mambo inakuja. So nimekuja leo, siku ya leo na nafasi moja ambayo itawatia nguvu kwa wale wote ambao mmekuwa mkinisupport. Maandiko inasema Zaburi 46 verse 1 inasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Nasikia maandiko vile inasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na msaada, nguvu na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. So Mungu kwetu ni nguvu na msaada utakaoonekana wakati wa mateso. Nimekuja kukuambia hiyo jambo umeishi kupitia, ni jambo kidogo sana. Wewe uko pale umeishi kusumbuliwa na magonjwa. Naomba sasa Mungu zidi katika maombi, zidi katika maombi. Saini Januari, hiyo ni mlango ya kuingia mwaka wa 2025. Uko na uwezo wa kutegua kila mitego zote ambazo maovu shetani alikuwa amezipanga. Na nimekuja kukuambia siku ya leo, nimekuja kukuambia chochote walikuwa wamekupangia, chochote walikuwa wamesema hautaweza. Nimekuja kukuambia siku ya leo, jitie nguvu na utaweza. Haijalishi vile mambo imekuwa, haijalishi vile mambo imekuwa mazito. Mungu aliye juu mbinguni vile maandiko imesema, Mungu wetu anaonekana na anatutia nguvu wakati wa mateso. So usijione wewe ni mtu mdogo, usione ati watoto hawana school fees, usione huna kazi. Nimekuja kukuambia amini wewe Mungu na utapata kazi. So mbarikiwe mahali mlipo na mkuwe na mwaka wa mafanikio. Tutazidi kuonana katika online. So mbarikiwe sana.